Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, tumaini langu kwamba u mzima buheri wa afya. Bila shaka hii ni West TV, kipindi chako hiki cha West TV Staftahi. Bila shaka leo juma ngapi leo? Alhamisi tarehe 18 mwezi Januari mwaka 2018. Sijui mbona Novemba inanikatalia kwenye ulimi. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi chako hiki cha Staftahi. Sehemu hii ya tatu. Sehemu ya tatu basi ni gumzo la siku, na leo gumzo la siku ilivyo desturi ya kila siku ya Alhamisi tunaangazia masuala ya elimu, na kwa kawaida basi mwenzangu Leonard Wamalwa ndiye hufanikisha sehemu hii, lakini kidogo kashikika kwingineko, kuashiria kwamba basi nimeweza kukivalia kiatu chake labda juma hili, juma lijalo na majaliwa majuma mawili matatu kabla basi aweze kurejelea shughuli zake za kawaida. Karibu sana mtazamaji, usisite basi kuweza kuzungumza nami kupitia 22833, ujumbe mfupi huo SMS bila shaka 22833. Vile vile upande wa Twitter @WestTV_Kenya, hashtag bila shaka inakwenda kwa jina kama West TV Staftahi, na usisite vile vile kunipata upande ule wa Facebook kwenye ukurasa wetu wa West TV. Vile vile mimi kibinafsi unanipata Twitter @Dalmundu, upande wa Facebook ukurasa ni Dalmundu, alafu kibinafsi zaidi unanipata kama Dalmus Sakali. Leo basi tutakuwa tunaangazia elimu katika vyuo vikuu na hasa zaidi upande ule wa wafanyakazi na vile vile masuala mengine nje ya wafanyakazi lakini ambayo yanahusu labda vyuo vikuu vyetu nchini Kenya. Na ninaye basi Bwana Joseck Alwala ambaye ni katibu wa muungano wa wafanyakazi katika chuo kikuu cha Kibabii KUSU, na vile vile bila shaka kuashiria kwamba vile vile ni mfanyakazi katika chuo hicho, akiwa vile vile anashikilia nyadhifa nyinginezo ambazo labda sitakuwa naingilia mno sana kutokana na mada ambayo tunaizungumzia. Karibu sana Bwana Joseck Alwala.
Asante.
Hujambo bwana?
Mjambo.
Mwaka uko vipi?
Iko poa.
Mwaka umeanza salama eh?
Iko sawa.
Bwana Joseck Alwala tumejuana naye kwa muda, nakumbuka tukijuana naye awali akiwa chuo kikuu fulani upande ule mwingine Maseno bila shaka, kabla basi ya kuweza kuvuka upande huu wa pili.
Nyanza Maseno.
Karibu sana Bwana Joseck Alwala.
Ya, asante asante.
Habari ya utokako, shughuli?
Huko ni kuzuri, Kiswahili chako safi, lakini nitajaribu.
Unaruhusiwa kuchanganya.
Huko nimetokako ni kuzuri. Nimetoka Bunyore saa hizi nikuja. Hakuna jambo ambayo imekuwa barabarani, mambo imekuwa shwari. Tunashukuru Mungu tushafika.
Mtazamaji, katika taarifa zetu natumai taarifa zetu za Jumatatu kama sijakosea, tulimuona Bwana Joseck Alwala pamoja na wenzake wa chuo kikuu cha Kibabii wakipiga nduru kweli kweli. Labda atakuwa anatuelezea baadaye nduru ilikuwa inahusu nini, lakini labda tuanzie mwanzo. Bwana Alwala, KUSU ni nini? Labda kwa faida ya mtazamaji ambaye anashangaa sasa huu muungano wa KUSU ndo ng'ombe gani hizo, ama ndio vitu gani hivyo, ama ndio milima ipi? KUSU ni nini kwa ufupi?
Okay, KUSU kwa urefu ni Kenya University Staff Union, yaani inamaanisha kwamba ni muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu.
Naam.
Yeah. La, pia wanaweza kuwa wamesikia kuna wengine inaitwa UASU, KUDHEIHA.
Naam.
Yeah. So katika chuo kikuu tuko na miungano mitatu. Yeah, UASU, yani inamaanisha University Academic Staff Union. Kuna pia hiyo Kenya University Staff Union na kuna KUDHEIHA. So tukiangalia sana KUSU penye mimi niko kama katibu mkuu, ni secretary wa Kibabii. Na KUSU ni chama kubwa, kiko chini ya ile inaitwa Trade Union Congress. Tukiangazia kidogo mwanzo wake, ukisoma katika vitabu na maktaba, ilianza mnamo mwaka wa 2004. Wakati huo ilikuwa inaitwa kama UNTENSU, yani University Staff Non-Teaching, UNTENSU, University Non-Teaching Staff Union. Yeah. Baadaye ikakuja kufika mwaka wa 2011 ndio ikabadilishwa ikakuwa Kenya University Staff Union. Sababu yenye ilifanya ikuwa hivyo, unajua universities kuna kazi mingi. So hii inahusiana na wale wafanyikazi wanaitwanga technical and administrative staffs. Yeah. Yeah, both wanaweza fundisha na pia wanafanya kazi nyingine administrative.
Lakini ya UASU inahusisha wale wenye fundisha na research throughout.
Wanafundisha tu hasa.
Yeah. Sasa ndio hiyo.
Kwa hivyo KUSU kwa ufupi ni kwamba ni muungano wa wafanyakazi kwa jumla, na wale wanaofundisha ni miongoni mwao.
Yeah. Bali kitengo fulani.
Kuna labda lecturers vile vile ndani mwake ama sio?
Sasa ukiangalia UASU, watu wengi wenye UASU kabisa kabisa ni wale wanaitwa lecturers.
Naam. Naam.
Yeah. Alafu unajua universities, wewe umekuwa university unajua kuna vitu mingi hapo, ndio kuna research, teaching and research. So katika ile teaching na research lazima tukue na watu wa kujumulisha hiyo maneno yetu ikuwe pamoja. Na ndio kwa maana watu wakakuja na matakwa tofauti tofauti.
Aha.
Yeah.
Na wewe kama katibu, nina uhakika kuna mwenyekiti, kuna labda nyadhifa mbalimbali. Hizi nyadhifa mnachaguliwa ama mnakuwa handpicked ama inakuwaje labda?
Yeah, sasa nikurudishe kidogo, nilikuwa najaribu kupatiana historia fupi.
Naam.
So KUSU ni chama ambacho katibu mkuu anaitwa Secretary General SG ni Dr. Charles Mukhwaya.
Nchini Kenya sasa.
Yeah. Nchini Kenya sasa. So KUSU iko na vitengo vitano. Kwanza kuna members hawa chini, na hao members wanatoka katika kila university ya Kenya. Currently tuko na 31 public universities. Yeah, tukiongea chuo kikuu Kenya tunasema vile vyuo vikuu vya umma. Yeah.
Aha.
So members ndio kitengo cha kwanza. Sasa kuna Masinde Muliro, Maseno, hao ni members. Then kitengo cha pili ni wale branch officials. Kila branch au tunaita branch iko na officials wake na ni wanane kwa kila branch.
Naam.
So nakiona Masinde Muliro kwa hivyo yeah.
Kwa hivyo Kibabii, naam, Masinde Muliro, Maseno, KU na kadhalika.
Yeah, hiyo. Yes. Then ukielekea sana, ukielekea juu kuna inaitwa National Executive Committee or Council.
Naam.
Hiyo nao ndio ina comprise national officials. So hawa national officials ni wanane pia, lakini hao wanachaguliwa na kitu inaitwa National Delegates Conference. Yani branch officials wana meet annually kuchagua the national officials.
Naam.
Sasa hapo ndo unapata mtu kama Dr. Charles Mukhwaya ashachaguliwa, yeye ndio katibu mkuu.
Kwa katibu mkuu.
Assistant wake ama deputy secretary general wake ni Aggrey Osogo ambaye pia ni chairman wa Kibabii University chapter.
Aha.
Yeah.
Naam.
Inaendelea hivyo hivyo, ukienda kama Maseno wako na mmoja pia ako kwa national office anaitwa Philip Onyango, yeye ndio vice chair nationally. And then organizing secretary, sijui unahitaji kwa Kiswahili
Katibu mpanga ratiba.
mpanga ratiba ndio hiyo.
Naam.
Sasa yeye naye ni Ernest Wayaya, yeye ni wa Egerton.
Naam.
Yeah, hiyo hivyo. Sasa hiyo sasa ndio KUSU. Yana vile uliuliza hiyo swali, inachaguliwa. Kuna katiba KUSU.
Naam.
Kama mimi niko kwa ofisi miaka 5, ikiisha pia tarudi pia kwa members niwaambie nataka niendelee. Yeah.
Na tumeona kama KOTU kwamba katibu mkuu amekuwa akirudi tu kwa members, nataka niendelee, akirudi kwa members, nataka niendelee. Labda mna limits ama mtu anaweza akasimamia hii afisi kwa muda wote ule ambao anataka. Pana labda limits.
Okay, tukiongea kuna kitu niliongea kuhusu TUC, Trade Union Congress.
Naam.
Hapo awali kulikuwa na COTU, umbrella body ya all unions. But all of a sudden unakumbuka wakichange wakisema kwamba kuna Pusetu, sijui kama unasikia kitu kama ya Pusetu, walikuwa wanajaribu kuwa na trade unions mbili za kusimamia vyama zingine zote.
Naam.
So COTU imebaki hivyo. Na ukienda TUC ni another umbrella body yenye ina comprise of KUSU, UASU, KUPPET, KNUT. Hiyo TUC unajua Sossion, ndugu Sossion, yeye ndio Secretary General wa TUC. Yeah.
Naam.
Alafu katibu wake ni Charles Mukhwaya. So COTU katiba yao sijaisoma sana, pengine naruhusu Atola kuwe live Secretary General, sijaisoma sana.
Yeah.
Lakini ya TUC yenye imetengenezwa najua kuna kuanga na uchaguzi after 5 years.
5 years. Na mtazamaji, kumbuka ni Bwana Joseck Alwala ambaye ni katibu wa KUSU, bila shaka muungano wa wafanyakazi Chuo Kikuu cha Kibabii. Tunazungumzia naye tu masuala mbalimbali, lakini tumekuwa tunaanzia pale tu kuweza labda kupata msingi wa swala letu hili ambalo tunalizungumzia. Kwa ufupi, nyinyi kama KUSU labda ni masuala yapi ambayo mnaangazia? Ni vitu gani mnafanya labda? Na kuuliza hivi kwa sababu wakati mwingi huenda watu wakawa wanawaona wakati labda mnaandamana ama wakati mnatangaza mgomo ama wakati labda mnaingia chini ya maji, Labda ni wakati gani hasa ambao ama ni vitu gani ambavyo nyinyi hasa mnavifanya?
Yeah, asante. Unajua KUSU ni chama cha wafanyikazi na kwa lugha ya Kimombo wanasema trade union, na dunia nzima kazi ya trade union isijulikana. Ya kwanza ni kutetea haki za wafanyikazi.
Naam.
Yeah. Ziko mingi vyama kama KUPPET, KNUT. So sababu ambayo watu wasijue KUSU nini pengine iko kwa universities, lakini utapata mtu wenye anafanya kazi kwa university atajua KUSU ni nini.
Kuhusu nini? Naam.
Lakini kwa ufupi kazi kubwa ya KUSU kutetea haki za wafanyakazi.
Ni kutetea haki za wafanyakazi.
Tunasema pia wengine wanasemanga tu kutetea, in English says safeguard, promoting, safeguarding and whatever interest of the worker. Yeah.
Tuliwaona pale chuo kikuu cha Kibabii Jumatatu mkiongoza maandamano na baadaye mkasema kwamba ni kana kwamba ni mgomo kwa sababu huenda mkaendelea kwa muda.
Yes.
Lakini labda ukitusaidia tuelewe ni kitu gani ambacho nyinyi mlikuwa mnasukuma. Ni masuala yapi ambayo labda mlikuwa mnayasukuma katika maandamano hayo ya Jumatatu?
Yes. Ndio hiyo sasa ndio wasema kutetea haki za wafanyikazi. Na hapo awali kuna mambo kadha wa kadhaa tulikuwa tukiongea na chuo kikuu management ama wasimamizi wa Kibabii University kulingana na ile ratiba imewekwa kwa katiba yetu ya university. Sasa kulikuwa na masuala kadhaa tulikuwa tumeongelea, ingine yalikuwa imetimizwa, lakini kuna mengine manne yenye usimamizi wa chuo kikuu kwetu ni kama haikuwa na sema lack of interest ama
Naam.
yeah, and that's why tuka invoke article, kama uliona hiyo statement yangu kwa newsroom 30, article 37, ile ya invoke picketing, yeah, just to pinch the employer kumwonyesha kwamba tunafinyika.
Naam.
Yeah. So jambo la kwanza ilikuwa kuna kitu inaitwa CBA. Watu wengi wamejua CBA ni sijui mnahitaji kwa Kiswahili.
CBA tu, tuite tu CBA.
Sasa tulikuwa tumejadiliana nao CBA kulingana na ile ratiba imewekwa na tukakubaliana kwamba waanze kutulipa pesa fulani, na hiyo ilikuwa kitu ya mwezi wa 6 mwaka uliopita.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, hawakumetimiza. Jambo la pili ilikuwa ni wanasema promotional staff. Mnasemaje kwa Kiswahili? Unajua sasa mambo ya Kiswahili sina.
Labda kukuza wafanyakazi ama ya naam.
Yeah, unajua hata ukifanya kazi kuna ile ukishafanya miaka 3 inafaa ufike pale mkindo uongezwe cheo, ndio hiyo kupandishwa cheo imekuja sasa.
Kupandishwa daraja.
Kitambo nikikuwa darasa la Kiswahili 96.
Ni kitambo unasamehewa wewe. Naam.
Sasa hiyo ndio ilikuwa jambo la pili. Kwa sababu ukichunguza vile Kibabii ilianzishwa kutoka mwaka wa 2000, 2012, 2012 that is, hakuna promotion imekuwa ama kupandishwa cheo wafanyikazi ilikuwa. So tulikuwa tunaongea na wafanyikazi, wasimamizi wa chuo kikuu mpaka Vice Chancellor, na pia tulikuwa tumekubaliana kwamba kufikia tarehe fulani na fulani idadi ya wafanyikazi fulani watapandishwa cheo.
Naam.
Haikuwa imefanyika. Jambo la tatu, kuna marupurupu fulani wafanyikazi hulipwa kulingana na hii, kuna masomo inaitwa parallel, wanafunzi wenye sio wa government one, wale wa kujitegemea.
Naam, wale wa kujitegemea tuseme ama wa kujilipia, naam.
Ya sasa wale wa kujitegemea kuna kuanga na makubaliano percentage fulani, asilimia fulani inaendanga kwa wafanyikazi.
Wafanyakazi.
Ya sasa pia hawako wametimiza. Alafu jambo la nne tulikuwa tumeuliza ni kwamba kuna hii tax, wanasema over taxation, hii kodi ya kulipanga per month, kulikuwa na mushkili upande wa calculation zao kutoka January mpaka Oktoba, ambapo tukapata wafanyikazi wengi walikuwa
Naam. Wamekuwa overtaxed.
wame tax, but lakini after kuwauliza wakakubali, kwa hivyo so walikuwa walipe. So hayo masuala ndio ilifanya ukaniona nimesimama mbele nasema lazima waseme watoe taarifa kuhusu hiyo, because tulikuwa tumeiongelelea kwa muda mrefu kuanzia June, July, August mpaka October.
Na
Sasa hii land tulitoa no December. Yeah.
Na chuo kikuu labda kimeshughulikia vipi swala hili? Namjua makamu chancellor chuo kikuu cha Kibabii ni mtu ambaye husikiza. Sasa sijui ameshughulikia swala hili ama yeye bado mna mvutano bado na yeye ama inakuwaje? Labda ukizungumzia swala zima la kushughulikia matakwa yenu.
Anaweza kwa saizi nikiongea saizi watu wanaendelea na kazi kama kawaida. Alisikiza na ameanza kuyatatua. Ashatatua mengine, mengine zitatuliwa. Kifikia mwisho wa mwezi huu kila kitu kitakuwa shwari.
Naam.
Yeah.
Mtazamaji, bila shaka tunazungumzia masuala ya vyuo vikuu tu na labda tutakuwa tunazungumzia masuala ya jumla kidogo. Tayari tumegusia kuhusu, tumezungumzia kuhusu Kibabii University wamekuwa na maandamano kidogo. Tayari anasema kwamba makamu chancellor wa chuo kikuu hicho ama vice chancellor ndo hivyo basi ashaanza kutatua na kuangazia masuala hayo. Muda mfupi ujao tutakuwa nazungumzia vile vile ni vipi vyuo vikuu mbalimbali vinaweza vikajitayarisha ama serikali kwa jumla ni vipi inaweza ikajitayarisha kukabiliana na migomo ambayo inashuhudiwa katika vyuo vikuu mbalimbali nchini, sio wahadhiri, sio wafanyakazi, na si mara ya kwanza, si mara ya pili. Hilo tumekuwa tukiliona mara nyingi kabisa katika vyuo vyetu vikuu mbalimbali. Vile vile tutakuwa tunazungumza naye kidogo kuhusiana na mabadiliko ambayo yameweza basi kusukuma mno na Daktari Fred Matiang'i ambaye ni waziri wa elimu, na vile vile kugusia wafanyakazi. Nilikuwa naambiwa kwamba wafanyakazi vile vile amewagusa kidogo, atakuwa anatuambia ni vipi mabadiliko hayo labda yanayowagusa wao kama wafanyakazi. Na vile vile tutakuwa tunagusia tu matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE, hasa tukirejelea idadi ya chini ya wanafunzi ambao watakuwa wanajiunga na vyuo vikuu. Tutakuwa tunagusia swala hilo ikitokea kwamba Bwana Joseck Alwala vile vile ni msomi. Nilikuwa napiga piga mbizi katika mitandao tu kidogo pale na mitandao kapata kwamba huyu jamaa karibuni huenda labda akapata ile hadhi ya dokta. Kwa hivyo tutakuwa vile vile tunagusia swala hilo. Mtazamaji, 22833 ujumbe mfupi huo, bila shaka niko ange kuweza kusoma ujumbe wako. Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV. Bwana Joseck Alwala, labda tukiachana na mambo ya KUSU moja kwa moja, tuangazie kwa jumla. Tunaona vyuo vikuu mbalimbali vinakumbwa na migomo sana, sio wafanyakazi. Labda hili lenu huenda likawa lilikuwa dogo tu la labda saa chache na mkalitatua kwa haraka, lakini tumeona pamekuwepo migomo ya wafanyakazi kitaifa katika vyuo mbalimbali. Tumeona vile vile UASU wamekuwa na migomo yao ya wahadhiri na kadhalika. Inakuwaje? Labda suala hili linafaa kutatuliwa vipi na labda vyuo vikuu ama serikali, kwa maoni yako?
Na kwa maoni yangu inafaa itatuliwe na wahusika wote. Kwanza serikali na washikadau, wanaitwa stakeholders, mpaka hata wazazi.
Naam. Naam.
Now, kama kwa mfano mwaka uliopita kama tulianza na mgomo ya kwa vyuo vikuu, na kwa vyuo vikuu zetu kuna kuanga na CBA ziko mara mbili, national CBA na internal CBA.
Naam. Naam.
Sa national hiyo inaangazia basic salary na house allowance. Yeah. Na kwa nini tulikuwa tunagoma mwaka uliopita? Serikali haikuwa imetimiza hiyo ahadi. Sasa hapo ndo tulikuwa na blame serikali, lakini kwa saizi wamemaliza. Sidhani kama tunaweza kuwa na mshikili mwingine wa national CBA unless ingine itokee. Sasa na hizi unajua hata Kibabii University Kigoma tulikuwa natoa tu hata wake up call kwa university management from other universities, because ukiangalia sana 3/4 of the internal CBAs have not been final, most institutions. Yeah. So bado unaweza endelea kuwa na migomo kwa vyuo vikuu vingine.
Naam.
Yeah. So kwa maoni yangu usimamizi wa vyuo vikuu ndio unafaa tilie maanani matakwa ya wafanyikazi na wafanye kazi pamoja na unions, ama unasema ya?
Yeah, ile miungano ile.
Yeah. Wafanye kazi pamoja na miungano. Wasiwe na ile hali ya wanasemanga intimidation. Unaona? Kama vile tulikuwa nauliza maneno kama haya hapa Kibabii. Unajua these are very genuine reasons. Yeah? So when you ask them, we are no way trying to sabotage or whatever. Tuko tu yani kwa kutetea haki za wafanyikazi. Lakini utapata kwamba kuna vyuo vikuu, wasimamizi wa vyuo vikuu vingine na mabosi hapo Wanasahau kwamba walitoka chini, so wanakuwa too bossy. Alafu sasa unapoteza morali ya wafanyikazi mpaka hata na wanafunzi ndio unapata, unajua ukifinywa saizi lazima uta react kidogo, kwa namna gani.
Naam.
So kuzuia migomo, mimi kwa maoni yangu ni kuna kuanga na, we can say, lack of coordination or there's a disconnect between the university management and staff and students. Hiyo ndio main reason. In my view, na nimekuwa kwa university kwa muda mrefu, nimesoma huko, nimefanya kazi huko. Hiyo peke yake inakuwa na inatokeanga kuna baadhi ya vice chancellors wenye wako vichwa ngumu, wao wanaingiza madharau ndani kidogo pia hivi, alafu pia hiyo ugonjwa naambukiza some bosses hapo, yeah. Lakini tukiwa na ile hali ya kuelewana, kama nakumbuka vile tulitoa hizi grievances hizo zote, alafu bwana vice chancellor wetu Professor Odeyo akatuita, tuliongea vizuri sana kwa muda wa lisali moja, tulikuwa tushasikizana na mambo ikaendelea sawa. Yeah.
Na unazungumziaje swala la ukabila? Umenikumbusha kitu, swala la ukabila katika vyuo vikuu vyetu mbalimbali. Nilikuwa naliona hilo wakati fulani, na palikuwepo labda mpango wa kuhakikisha kwamba swala hilo labda linatiliwa maanani katika vyuo vikuu mbalimbali nchini. Sijui wewe kwa maoni yako unalizungumzia vipi? Najua umekuwa katika vyuo vikuu labda kadhaa, labda kama mwanafunzi wakati fulani, na sio mwanafunzi tu wa shahada ya degree, labda shahada zaidi ya hapo, wakati fulani vile vile umehudumu kama mwanakusu, na vile vile umekuwa ukifuatilia kidogo siasa za wafanyakazi. Swala la ukabila labda lipo vile vile, ama ni swala ambalo labda vyuo vikuu vimejitahidi kuweza kukabiliana nalo?
Unajua tunaishi Kenya, hiyo ukabila hatuwezi epuka. Na nikisema hapa haiko takuwa nadanganya. Lakini imekuanga, lakini kulingana saa hizi upande wa wanafunzi nimeangalia serikali inajaribu, kwa sababu unapata hata saa hizi kama kuna mwanafunzi amefanya mtihani huku Western, utapata most of them wanakuwa absorbed kwa universities za kwengine ya.
Kwingine, naam.
So ukabila ilikuwa, lakini serikali inafaa ipatiwe hiyo kongole, inajaribu.
Kwa wafanyakazi?
Kwa wafanyakazi, mimi naweza sema haijafika because tuseme tu ukweli, na hata hii kitu Matiang'i wangu anasema kila mara, you cannot localize universities. Yeah, hiyo iko. For example, ukienda pale kama, na hii inatokana na local politicians ambapo inafaa waelewe, unajua?
Naam. Naam.
Waelewe. Kwa professionals wanajua, lakini sasa tukichukua swala la elimu, haswa hii elimu ya juu, tuingize siasa. Unajua siasa hakuna urafiki na hakuna uadui. So wanasiasa watakuchezea leo leo tu hivi. So hiyo kidogo bado inasumbua kwa vyuo vikuu. And we are for a fact, hata tukienda kwa mitandao research inafanywa, inasema there's still a problem of tribalism in universities. Na sisi kama union tunajaribu tupilia mbali hilo by talking issues the way they are without fear or a favor, yeah? Unaongea vile iko, yeah. Na wewe hata umesoma, ukiingiza tribalism kwa masomo nini itakuwa hivyo. So hiyo ni swala liko, lakini linatatuliwa na niko sure serikali inajaribu hivyo. So sasa tuangalie nao Daktari Fred Matiang'i atafanyaje juu kwa vyuo vikuu, I mean kwa sekondari amejaribu.
Naam.
Inaweza kuambia from where I sit, because I know most students, those who do KCSE,
Especially for national schools.
for national schools, and even we are going to national university, most students, that even you go to Kibabii, you will find you have a majority of people from Central, yeah.
Naam. Yeah.
Very few are from this side.
Aha.
If they are there, they are self-sponsored.
Aha.
Lakini unaweza angalia vile mtihani imekuwa of late. Sidhani kama tutakuwa na parallel students.
Aha.
Yeah.
Labda tuje pale kwenye swala jingine, na labda hili ni swala ambalo bado nimekutoa kule kwa KUSU, tunazungumza kidogo tu labda kama mshikadau katika masuala ya elimu. Chuo Kikuu cha Kibabii ni chuo changa, chuo ambacho bado kinakuwa, ndo hivyo basi kinazidi kutoka chini. Unazungumziaje uongozi wa Profesa na makamu chansela?
Isaac Odeo ako sawa. Yeah, msomi wa Kiswahili kama wewe, ako sawa, anasikiza. Yeah, na namsihi aendelee hivyo hivyo because hiyo ndio first term yake. Unajua anafaa kuwa hapo kwa mihula miwili. Yeah, hii ndio yake ya kwanza, bado nyingine. Ya, tukiangazia vizuri wasimamizi wetu wa chuo kikuu cha Kibabii, Kama penye niko kama union, hakuna makosa yote wako nayo. Yeah. Ndio unajua vile umesema ni chuo kikuu kichanga, kiko na challenges.
Naam.
Lakini every time we raise those challenges, tukifika kwa hivi wanatatua accordingly. Na hiyo ndio inafaa ikue. Yeah.
Naam.
Kwa kama wewe ni mkubwa umekaa hapo, kama wewe ni baba, mama kwa nyumba, unajua hutajua mtoto akikuja kukuambia unasuluhisha. So kwa saizi iko sawa, na hata unaweza ona after hii maneno ya kutokea hatuendelei.
Naam.
Ilikuwa tuna ingeisha hiyo Jumatatu, lakini ni vile ilikuwa imeenda mbali kuileta vizuri. Sasa
Na pale pale labda pale pale kwa makamu chancellor chuo kikuu cha Kibabii. Tuanzie hapa mwanzo, swala zima la chancellor, achia mbali makamu chancellor, chancellor wa vyuo vikuu. Chancellor ana umuhimu wote katika ukuaji wa chuo kikuu. Kwa mfano utaona chuo kikuu kwa mfano Kibabii, chancellor ni Rais Uhuru Kenyatta. Chuo kikuu cha Masinde Muliro kwa muda mrefu alikuwa Kibaki.
Kibaki.
Na Maseno nakumbuka alikuwa Michael Joseph, sijui kama bado ni Michael Joseph, na kadhalika. Chancellor wa chuo kikuu labda ana umuhimu wowote katika labda kufanikisha ukuaji wa chuo, ama kidogo ni nafasi tu labda ya kiafisi ambayo mtu anaishikilia, lakini huenda asiwe na umuhimu mkubwa katika kuamua ukuaji wa chuo?
Kuna muhimu kwanza kutoka kwa chancellor ndo naenda kwa council ndo kuja kwa senate na mambo mengine. So kitu unajua, oh, wanasema job description yake siwezi nikaijua yote kwa ufasaha saizi, lakini kile najua, chancellor kuna muhimu.
Aha, naam.
For example, ama kwa mfano, graduation yote lazima akue. Yeah. Na kama kuna graduation, unajua graduation ndio the apex ya any university.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo hakuna vile chancellor anaweza kuja kwa graduation kama ajui what has been going on. So at that point chancellor akona umuhimu. Though akae hapo sana, but the day to day activities ya university ako in the picture. Kama kuna ubaya wote atasuluhisha.
Na naam.
Na pia kitu kingine what you know, pia haya ako responsible kwa ku donor support ya funding ya kitu kama hiyo.
Aha, naam, aha, aha. Na labda chuo kikuu cha Kibabii kime benefit kutokana na Rais Uhuru Kenyatta kuwa chancellor. Tunaweza tukasema kwamba labda hilo vile vile limepatia chuo hicho advantage katika ukuaji wake, jinsi chuo chenyewe kinaendeshwa, labda kinamulikwa mno kuliko vyuo vingine, kwa sababu unajua chancellor ni rais, kwa hivyo huenda labda pasiwe na labda ukora ukora mwingi, kwa sababu baba mwenyewe ndio chancellor.
Ukora wa pesa ndogo, yeye anasema huko Kibabii. Hapo anaweza sema. Though siwezi, kwa unajua swali umeuliza, nafaa ukuwe na ile, unajua that's like a, nasema scientific question and you need some parameters to compare. So
Wewe unakwepa hili swali tu. Wewe bwana, wewe Joseck Alwala hujakuwa chuo kikuu cha Kibabii, Rais Uhuru Kenyatta akija akisema nimepeana pesa hizi kuanzisha hili, nimepeana pesa hizi kuanzisha hili. Wewe unataka
nimesema hiyo swali umeuliza, nikasema yeah, like a scientific question.
nahitaji quantify.
So I quantify, and when you quantify something you don't need to be narrow, inafaa ucompare na certain parameters. But kile naweza sema saizi vile tuko Kibabii iko sawa, vile unaona vile it's moving at a very fast rate, yeah, starting from buildings, even students enrollment. So naweza sema Chancellor Rais kuna umuhimu kuna because angalia tu mwenyewe hata kuanzia 2012 ilikuwa University College, saizi iko fully fledged.
Amechangia.
Na ndio nilikuwa nakwambia inafaa tukuwe na some parameters tuangalie, but what I know vile nilikuja huko kulikuwa na few number of courses, kuna zile zimeongezeka, kulikuwa na few number of students wameongezeka. Hiyo inaashiria kwamba ako na umuhimu pale.
Unajua ungekuwa mwanasiasa najua ile swali ungelikataa, unaniambia ile I'm not a PR officer, lakini kwa sababu wewe si mwanasiasa kidogo umejaribu kulijibu. Labda tuzungumzie jumla usimamizi wa Wizara ya Elimu na Dr. Matiang'i, na hasa zaidi nyie kama wafanyakazi. Nimesikia swala la kandarasi na swala la permanent limeanza kuibuliwa, labda unaweza zungumzia vipi swala hilo?
Ya kila naweza sema Daktari Matiang'i kuna vile amerudisha masomo penye ilikuwa. Unajua tuseme ukweli, miaka iliyopita ngapi, 2-3 years back, hata tulikuwa tunashangaa kila mtu alikuwa anakuwa na degree, yeah?
Hata maybe wanasema on top of a brothel there's a degree course there going on on top of a supermarket.
No. Yeah.
Lakini sasa vile alikuja hapo, sio mimi pekee, watu wengi wamempatia kongole and wanampraise, amefanya vizuri kwa sababu ame restore hiyo standard. Unajua kama mimi nikifanya mtihani yangu 1996 huko ndo nilifanya form 4, haikuwa rahisi upate mtu amepata A zote hizo, unajua? Na tulikuwa tunajua sio lazima upate A ndio ukue wewe ni mwerevu.
Aha.
But kuanzia ma 205, 6, 7 hapo upata mtoto amepata B anasema alianguka, ambapo unashangaa mambo gani? So aliona pahali kulikuwa na shida na akarekebisha. So hiyo nimeongelea kuhusu high school hivyo. Lakini vyuo vikuu naweza sema ndio najaribu, hatujaona matunda yake vizuri sana, tunangojea, but naweza sema hapo nao inafaa shirikiana na washikadau, one the stakeholders consultation. Kwa sababu hilo swala unasema la kandarasi, hiyo itawezekana. Na kuhakikishia hapa pia wakiinsist university staff waandikwe kwa kandarasi, utaona mgomo pia kwa hiyo soon.
Mbona mpendi hili swala la kandarasi? Na sio tu nyinyi wafanyakazi wa vyuo vikuu, shule za upili vile vile, shule za msingi.
Sasa kama union,
Swala la kandarasi kidogo ni swala ambalo halijawahi kumbatiwa, sijui kwa nini.
unajua ni contract.
Contract ina ubaya gani ukilinganisha labda na mfumo wa sasa wa labda kwa faida ya mtazamaji?
Contract denies you some benefits. You see, unajua kama uko permanent pensionable, there is that surety. Unajua sio lazima upate pesa mingi, lakini afadhali upate ile kidogo but uko na ule uhakika kesho utapata. Ama namna gani? Lakini contract si mzuri. So Matiang'i akisema hii mambo ya kandarasi, naweza sema he was ill advised, ama kama alikuwa peke yake it was a wrong decision. Na ndio nasema inafaa afanye what we call consultation na stakeholders, kama sisi kama union tuko tumeelezea. Now, patia example moja, why nasema hii kandarasi haiwezi fanyika. Unajua ukichukua professor umwandike kwa contract, ama mwalimu lecturer, ama pengine mtu kama mimi unaandika contract, na si unajua chuo kikuu inatoa degree, masters na PhD. Na masters na PhD ndio the apex ya masomo kwa university. So wewe unafanya PhD yako na minimum number of years ya PhD ni miaka 3, masters miaka 2. Na sasa unajua for you ukuwe na PhD ama masters lazima ukuwe na supervisor, akuwe mwalimu wako. Yeah. Walimu kama wawili. Na uchukue kwa mfano wewe umeandikwa kwa contract Kibabii, una supervise mwanafunzi wako kwa masters na contract yako inaisha this year. Yeah? Na wewe mwanafunzi ameregister PhD, inafaa malize 3 years time.
Next year.
Na hiyo contract yako haujui kama uta renew.
Itakuwa renewed.
Yeah.
Aha.
So hiyo hebu chunguza tu hapo sasa, unaona hapo unaathiri masomo ya ule mwanafunzi. Yeah. Na wengine, so utapata mtu hatakuwa na ile motisha ya kufanya, atakuwa ako hapo lakini akili yake inafika kwingine. So deliver and output itakuwa to date. Yeah.
So is there a way labda swala hili la contract labda mnaweza mkahusishwa zaidi na bado mkakubali contract, lakini labda ambayo imekuwa edited kidogo, imeboreshwa kidogo, labda wameondoa hili wameweka hili, ama nyinyi hamtaki contract full stop?
Kwa sasa hata tulikuwa na mkutano huko kwa wanachama huko Mombasa, National Delegate Conference, Muwaya, Dr. Charles Muwaya SG alikataa categorically, na unajua sasa ndio SG na vile alisema tunashikilia hapo contract pana, na wakiinsist ndio kutakuwa kidogo na makwaruzano.
Naam.
Yeah.
Mtazamaji, Bwana Joseck Alwala ni mmoja nilivyokueleza awali kwamba kando na kuwa katibu wa KUSU Kibabii University, hilo latosha kuashiria kwamba vile vile ile mfanyakazi katika chuo kikuu cha Kibabii, na wewe ni mfanyakazi katika masomo ambayo nitasema ni ya kisayansi sayansi kidogo, na labda swala hili ambalo nakuuliza huenda labda likawa vile vile linaingiana na swala hilo. Vyuo vikuu vingi sana nakumbuka, pamekuwepo mpaka taarifa nyingi tu katika vyombo vya habari kwamba wanafunzi wengi ambao wanatolewa katika vyuo vikuu, wazungu wanatumia half baked Kwamba vyuo vikuu vinatoa tu wanafunzi ambao labda wana theory zaidi, ikija pale kwa practicals kidogo hawapo, hawaelewi lolote, hawajui lolote. Kwa hivyo wale waajiri kidogo wanakuwa na wakati mgumu wa kuweza kuajiri hawa wanafunzi ambao wanatoka katika vyuo vikuu. Unazungumziaje thamani ya elimu ya vyuo vikuu nchini Kenya? The quality.
Quality iko inategemea sasa, inategemea ni umefanya kosi gani. Yenyewe kusema kweli kuna some other courses na institutes zingine ukweli usemwe. Because unajua we kama unionists na as a scientist you have to speak the truth. For example, ukiniambia kama unataka kufanya engineering Kibabii haiko, sio ni uongo. Utakuwa half baked tu umesema.
Lakini ipo.
Haiko.
Aha.
Haya, kuna kozi zingine hata juzi juzi sijui kama Masinde Muliro sijasikia engineering Masinde Muliro walikuwa wanakataa.
Yeah, kulikuwa na kesi mpaka mahakamani.
Kesi kitu kama hiyo.
Naam.
Sasa hiyo ni case example. So siwezi sema quality ya university education ni mbaya, lakini kuna madoadoa. Unajua in any society there must exist some element of ndogo ndogo. But what tunajua Commission of University Education inapitishanga particular courses to be taught in a given university. But unapata kwa sababu ya unasemaje ulafi ama nini, unapata wasimamizi wengine wanaleta extra courses. For example, kama ulikuwa Maseno, kuna courses zingine zinafaa zikuwe tu specifically kwa Maseno kulingana na miundo msingi yenye iko hapo na uwezo uko hapo hivyo.
Na uwezo pia.
So hilo swala sikatai, kuna wengine za kuwa half baked, mtu asomi, hata kama aseme hii swala la sayansi, mtu anafanya Bachelor of Science, Chemistry, Physics, unajua inafaa mkuwe na laboratory za kutosha, ukitoka hapo ukuwe sawa. So hatuwezi sema, hatuwezi generalize kwamba university education ni half baked. No, inafaa tukuwe na specifics. Yes, kunaweza kuwa na madoadoa na that's normal, na ikionekananga hivi serikali iko na vile inamulika, inatatua mara hiyo hiyo.
Aha. Unazungumziaje swala la matokeo duni ya KCSE mwaka huu 2010 na mwaka jana 2017, na labda huenda likaathiri vile vile university entry?
Hiyo sio matokeo duni, hiyo sasa ndio hali ilivyo.
Ndio hali halisi, eh?
Yeah, hiyo si matokeo duni.
Kwa hivyo hali inakuwaje? Kwa sababu naambiwa kwamba wanafunzi ambao wanaingia katika vyuo vikuu huenda idadi yao ikawa chini zaidi ya capacity ya vyuo vikuu vyenyewe.
Yeah, to be exact, kama saizi vile Matiang'i alitangaza, what I know, nikisoma soma nilikuwa naona kuna 70,000 students wenye who qualify to be kwa universities. Na saizi unajua kuna 70 universities, both public na private.
70 university. Kwa hivyo inamaanisha naam. Private.
So hii inamaanisha the intake itarudi chini kidogo, na sijui, hii ni kama maoni yangu, huenda kuna some these small universities itakuwa shut down because kwa sababu KIU imetoa rules.
Huenda zikafungwa.
Naonanga hata huku Kibabii kama wanafunzi wameregister course na hawapiti 15, they are not supposed to be taught. That course supposed to be cancelled.
If, yeah, naam.
Yeah.
Aha.
So kulingana na hii kwa maoni yangu sijui, lakini kwa maoni yangu naona kuna some universities, the new ones, the university colleges huenda zinaweza hiyo ni kwa maoni yangu, sijui vile watafanya sasa.
Aha.
Sisemi itafungwa, lakini ni maoni yangu.
Kwa maoni yako.
Nafikiria vile wewe unaweza fikiria kitu ya.
Aha. Labda tukielekea kumaliza gumzo letu kwa jumla, wewe kama katibu wa KUSU Kibabii University unaweza zungumzia vipi wafanyakazi labda kwa jumla nchini Kenya, labda unahisi kwamba wanashughulikiwa are they, kwa mfano utasikia maafisa wa polisi wanakuambia kwamba wanaishi katika mandhari duni, maisha ni magumu na kadhalika. Labda nyinyi kama wafanyakazi wa vyuo vikuu unaweza zungumzia vipi hali zenu, mnashughulikiwa vizuri? Mnaweza mkasema kwamba labda marupurupu si mabaya, huenda yasiyo mazuri lakini pia si mabaya, labda kwa jumla.
Kwa jumla nikiongea sana sijui kwa vitengo vingine, but kwa university staff mimi nasema hatujafika. Unaona? Hatujafika. Kwa sababu unaona, for example, unajua ukienda university wewe umesoma, kuna mwenye alikuwa anakufundisha astahili alipwe pesa kidogo, yani maisha yake inafaa ikuwe mzuri. So kwa ujumla nasema yes, wamejaribu waka implement ya 2017 CBA, tunaandika ingine saizi, yeah. Because ni cycle ya 4 years.
Naam. Aha, naam.
So from where I sit, the university, naongelea sasa kuhusu universities. Unajua the apex, kwa university ndio tunatengeneza, hapo ndio sheria hutengenezewa.
Naam.
Talk of lawyers, doctors, Watangazaji mnatoka wapi?
Naam.
University, si ndio? Nani wanaofundisha huko? Yeah. So we don't expect ufundishe mtu aende apate 500,000 na wewe bado unapata 100,000. There will be that lack of na hiyo ndio itafanya nchi nzima itarudi chini kwa sababu hakuna vile.
Yeah.
Yeah. And hata juzi tulikuwa na vile waliongeza walimu wa high school pesa. Unajua ilifika pale mpaka kidogo walimu wa high school walikuwa wanatishia kushinda baadhi ya wafanyikazi wa vyuo vikuu na wenye wanawafundisha.
Naam. Wa vyuo vikuu. Naam.
Sasa hiyo ndio wakasema hiyo haiwezekani. Huwezi ukafundisha mwalimu 4 years kwa high school alafu yeye anaenda kuandikwa, akiandikwa nao atapata double kushinda. Hiyo haiwezekani.
Aha, kile ambacho unapata.
Yeah, so kwa ujumla nasema kulingana penye sisi tuko, na ni maoni yangu pia, na pia najua inaweza kuwa maoni hata wakubwa wangu kwa chama, we still need more money.
Aha, aha.
But that one is as a result of negotiation as we have always done. Tumeanza within 4 years, kuna CBA cycle imeanza tayari ya huko Nairobi, hiyo CBA. Yeah.
Labda tukimaliza gumzo letu, sijui kama na lolote labda wakati tunamaliza mazungumzo yetu leo. Lolote labda, sijui ni kwa wafanyakazi, sijui ni kwa Wizara ya Elimu, sijui ni kwa nani ama kwa mtazamaji, lolote labda tukimaliza.
Na ni kwa lolote naweza sema because wenye watazama, kwa sababu tulikuwa tunaongea kuhusu elimu, wajaribu sana.
Naam.
Saizi unasikia serikali imesema masomo ni bure, pia kwingine wamesema hata university education ni kama ni bure. So wajitahidi sana wote wanaonitazama saizi watilie elimu mkazo. Yeah,
Is it really bure? Kwa maoni yako wewe kama mzazi, is it really bure?
elimu, Sio bure. Sasa lakini vile imesema ni bure, ndio waseme watilie mkazo wapeleke, ndio waseme si bure. Kwa hivyo wale kitu tunajaribu kusema ni kwamba tuweke elimu mbele.
Aha.
Yeah.
Aha, naam.
Kwa sababu the country will only prosper if people are learned. It's better kuwa na elimu na ukose kazi kuliko kusema hakuna haja ya kwenda university kuwa na kazi.
Aha.
Yeah.
Naam.
Hiyo ninaambia watu tu.
Aha, bila shaka ni Bwana Joseck Alwala rafiki yangu huyu, na wakati ule ule basi akiwa katibu wa muungano wa wafanyakazi chuo kikuu cha Kibabii KUSU. Tumekuwa tunazungumza naye tu kuhusiana na masuala ya KUSU. Natumai kwamba wewe pale ulipo mtazamaji, kama hukuwa na habari kuhusu KUSU, basi umeweza kupata angalau mawili matatu basi kuhusiana na muungano huo. Tumezungumzia vile vile masuala ya elimu kwa jumla, na kufikia hapo yaashiria kwamba mia basi nahitimisha gumzo letu hii leo, gumzo la siku Alhamisi, na ilivyo desturi ya kila siku Alhamisi, bila shaka ni masuala ya elimu. Shukran Bwana Alwala kutenga muda wako basi kuweza kuungana nami hapa kwenye masuala haya.
Asante.
Naambia vile vile wewe ni promoter wa wasanii fulani fulani kutoka kule nyumbani nyumbani, sijui part time.
Hiyo ni part time job.
Naambiwa wewe
Yeah, promoter kuna, yeah, niko kadhaa, hata ukiangalia kwa mitandao niko na page yangu. Kuna Bunyore Superstars, kuna Bentex, hiyo chini yangu. Lakini hiyo ni unajua kila part time, ndio hiyo na hobby pia.
but side hustle. Naam.
Sababu bandi hii na ni mama muziki niliachiwa na hata ushai kuna bandi ya Bunyore Superstars Josephat Ombonyo alikuwa uncle yangu.
Naam. Naam.
Ndio akanikuza, kanionyesha vile unaweza fanya muziki. And though sijui kucheza ama kuimba, but hiyo kwa manager sikiza muziki.
Unawasaidia in your own capacity.
Yeah, hiyo ni hobby pia.
Aha. Aha. Shukran mtazamaji, mie ni Sakali Dalmus, bila shaka mwelekezi upande wa pili amekuwa ni Kelvin Kibet. Mie nakutakia wakati mwanana, zidi kutizama vipindi vyetu vilivyosalia. Usikose kuungana nami saa 5 wakati nitakuwa hapa kukupasha West TV muhtasari, na vile vile mida ya saa 7 mchana wakati nitarejea papa hapa kupasha taarifa za West TV mchana, na vile vile ilivyo desturi upande ule wa pili West FM, bila shaka saa 10 hadi saa 1 kila siku kwenye kipindi chako cha Changamka. Kwa hivyo usikose kuweza kuungana nami. Shukran, tupatane wakati mwingine Mwenyezi Mungu akiridhia, na kutakia wakati mwanana. Kwa heri. Asante bwana.
Sawa.